Serikali katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imetaka watumishi wa halmashauri hiyo kukomesha vitendo vya rushwa miongoni mwao vinavyodaiwa kukithiri. Mkuu wa wilaya hiyo Lengai Ole Sabaya amewaambia watumishi wa halmashauri hiyo kuwa ni fedheha kubwa kwa wilaya ya Hai kuendelea kuongoza kwa vitendo ambavyo vinaathiri ustawi wa maendeleo.
Kwa ubadhirifu na wizi wa mali za umma naongoza. Na naambiwa kuna kesi zingine zinaendelea kwenda huko polisi, TAKUKURU zinachunguzwa ziende. Sasa najua vizuri kwamba wengine hawakuwa hapa na waliondoka, lakini ni aibu, ni fedhea, kwa sababu kama una mikono michafu hauna uhalali wa kumhubiri mtu habari njema. Lakini nao wafanye wajibu wao, mna haki na wajibu wa kuwasimamia kwa uhakika kwamba wafanye wajibu wao walioitiwa kufanya katika halmashauri hii.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Hai amesema kwa kipindi cha miaka miwili vitendo hivyo vya rushwa vimepungua kutokana na mikakati kadhaa ambayo wamejiwekea.
Halmashauri ya wilaya Hai ilikuwa ni mteja mkuu kule TAKUKURU, kwa maana ya kwamba idadi ya kesi zilizoko kule na watu ambao walipelekwa kule. Lakini ni kwa miaka miwili sasa matukio yale ya rushwa kwa halmashauri ya Hai yamepungua, na nina imani kabisa yanaweza yakaenda kuisha kabisa.